Inavyocheza uwanjani na inafungua hivi kwa Kibu Dennis, kuna space wanashindwa kuzitumia vizuri kwenye ubunifu, hususani unaona mtu anaomba pasi afu anakuwa anashindwa kumpa kwa usahihi.
Mimi Unaondoka? Naondoka, naenda mimi saa 10 natakiwa nikiwa.
Justin, nataka uzungumzie kiufundi kwa hili kocha, kwa sababu ni sio tatizo moja katika mechi ambazo tumeshuhudia kwa macho yetu sisi, wanashindwa
Ah, kwa hiyo jamani wapi? Jamani bamsikilizia hapa. Unamkataga wapi? Niambia sasa pale ofisini. Ofisi kwake ni wapi? EFM, IFM.
namba 10 na namba 8 kutoa pasi kwa wakati, au utakuta namba 8 anakokota mpira anategemea mtu atakuwa kwenye eneo lile, wanashindwa mtu kama huyo.
Basi wewe nenda. Sitakupigia nikimaliza. Nitakupigia
Lakini kwa Ateba juzi tumemuona anajitahidi kuweka kwenye zile space na unaona ana score goli akiwa peke yake kabisa, anawakimbia walinzi. Kwa Ateba unamzungumziaje, lakini pia kwa uchezaji na zile space ambazo wanashindwa kuzitumia vizuri?
Sikachukue.
Tuanze na shida ya kwanza.
Mm.
Chukue.
Kocha anarudia tena ni mpya, wachezaji bado hawajajuana. Wao kwanza wachezaji hawajajuana. Yaani Joshua Mutale hajajua ubora wa Awesu haswa ni upi.
Mm.
Ili mimi nikianza kuchomoka kama unavyomuita SGR nijue napita kwenye njia ipi.
Mm.
Bado huyo Mukwala hajajua Ahoua anaweza pinpoint passes, yes, kwa upande wa kushoto, kulia au nikiwa kati.
Mm. Mm.
Bado wachezaji hawajajuana, kocha bado mpya, timu bado imeparanganya, wachezaji wengi wanafanana aina ya uchezaji, sawa eh? Wamesajili wachezaji wengi sana kwenye eneo la viungo wa ushambuliaji, wengi sana, na kila mtu ana potential yake, sikatai, ila bado timu ni mpya.
Mm.
Lakini faida nyingine kwenye hizi timu hizi, wakati coaches wanafundisha, kocha Fadlu ana homework yake lazima ajipe kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwanza kuendelea kutambua faida ya mchezaji mmoja mmoja kwenye timu yake, ili akichora ile pattern yake ile iweze kuunganika, ajue kabisa akisimama Kibu hapa, Joshua Mutale anatakiwa awepo hapa, akipita humu Kibu lazima Awesu awepo hapa.
Mm. Mm.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
So kocha Fadlu ana kazi ya kufanya kwenye kiwanja cha mazoezi, na hivi ilivyo nyota wake wengi hawajaenda kwenye vikosi vya timu za taifa, ni faida kwake.
Mm. Mm.
Aendelee kubaki nao, aendelee kufanya homework yake, aendelee kuzungumza pia na wachezaji wake, kwa sababu inawezekana wewe unaona kocha kwamba huyu ni mzuri eneo namba 8, lakini mchezaji akawa ndoto yake au akili yake imekaa kucheza namba 6.
Mm. Mm.
Mfano kama Fernandez, unaona kama anateswa hivi, akili yake imekaa more direct, more mbele, more mbele. So mimi naamini kocha ana kazi ya kufanya nyumbani, kwenye kiwanja cha mazoezi dhidi ya wachezaji wake wa Simba.
Mm.
Lakini narudia tena, siwezi kuijaji Simba kwa mechi mbili tatu, bado itaendelea kuunganika na kocha ni mzuri na naamini watakuwa na timu bora.
Mm. Naam, kipindi Yanga wanamchukua Nasri Nabi kuja ndani ya kikosi cha Yanga, alikuwa na maingizo mapya mengi na aliweza kutumia muda mchache sana kuweka timu yake kwenye fomu. Ukilinganisha kocha Nabi pamoja na Fadlu, nafikiri Yanga walifanikiwa sana zaidi wapi katika kutengeneza timu yao kwa haraka?
Makocha wanagawanyika mara tatu.
Mm.
Kwanza kuna mameneja na walimu.
Mm.
Nabi ni mwalimu, ni yule ambaye bora zaidi kwenye kiwanja cha mazoezi.
Mm.
Sijajua ubora wa Fadlu uko wapi, lakini naweza nikutajia mfano wa kocha wa Ulaya mmoja, Jose Mourinho.
Mm. Mm.
Yeye ni manager, anajua kukusanya nyota na kuwatumia wampe matokeo, sio kuwaandaa vizuri sana huko mazoezini.
Mm.
Lakini mtu kama Guardiola ana uwezo wa kumtoa mtu from nowhere akawa kitu. Tumeona anafanya hivyo mara nyingi.
Mm.
Nimemshuhudia hivyo Nabi, kama aliweza kuimprove kiwango cha Faisal kutoka kiungo wa chini na kuwa mshambuliaji na kwenda kuwa mchezaji ambaye anagombania kiatu cha ufungaji bora, natakiwa tufikirie mara mbili mbili hapa na tutoe credit zake.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa eh?
Naam.
Gamondi sio mtu anaye improve viwango vya wachezaji.
Mm.
Gamondi yeye anaweza kuunganisha wachezaji ambao anaona potential yao, alafu wao hawaitumii potential yao vizuri inavyotakiwa.
Mm. Mm.
Umeona hawa makocha watatu tofauti.
Naam.
Kuna mmoja anapenda aletewe vyuma aunganike apate akupe matokeo, Benchika, sawa, au Rulani Mokwena.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ukimpa vyuma anaunganisha anakupa jambo, sawa, soka safi kabisa.
Mm.
Alafu kuna Nabi, kuna na Guardiola. Hawa wanaweza kumtoa mchezaji wa kawaida akawa bora mahiri kwenye eneo husika na sehemu husika.
Mm.
Tuliona siku moja Sure Boy akitumika kama namba 6 na akaperform.
Mm.
Umeelewa vizuri? Huyo ni Nabi.
Nimekwambia amemtoa Faisal namba 6 akamfanya namba 10 na amekuwa bora Tanzania. Tuko wote mpaka hapo.
Ndio.
Alafu kuna mtu kama Gamondi. Yeye anaweza kukutoa wewe ambaye kiwango chako ni bora, klasi unayo, lakini huoneshi, umezorota.
Mm. Mm.
Anaweza kuimprove kiwango chako, anaweza kuchukua nyota akawaunganisha na hawa, anaweza akazichukua potential hizi watoto wadogo hawa akaunganisha nao.
Mm. Mm.
Kwa huyu ana meza vya Nabi, ana meza vya Guardiola.
Mm. Mm.
Anaweza kugundua na kuboresha, anaweza kuchukua mastaa na kuwakusanya pamoja na kufanya vizuri.
Mm.
Ndio maana hakutetereka, kapokea tu kwa Nabi, boom, timu imetransition.
Mm. Mm.
Nabi alistruggle, Nabi alitolewa kwa klabu bingwa akataka kufukuzwa Yanga.
Mm. Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Taratibu timu yake kuanganika ikaona ikawasha moja kwa moja.
Mm.
Gamondi alimchelewesha Pacome, akaambia wewe una shida ya match fitness, uzito, akaimprove kiwango chake, Pacome akatoboa.
Mm. Mm. Mm.
Nabi na Gamondi, aliyekuwa kocha, aliyekuwa anampenda Azizi ni Nabi ndio alimleta Aziz Ki, alipendekeza.
Mm. Mm.
Sawa. Lakini Nabi hakumfaidi Aziz Ki.
Mm.
Gamondi ameimprove uwezo wake wa kufunga, kufanyaje, akatoboa.
Mm. Sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Mudathiri yes aliletwa na Nabi dirisha dogo 2023.
Mm.
Lakini angalia Gamondi ameingiza mpaka kuingia katika top 5 wa top scorer.
Mm.
Leo hii Mudathiri ni mmoja wa wafungaji bora wa Yanga.
Mm.
Sio kama naeleweka au nianze upya?
Ndio. Hapana, kitu ambacho nimekuelewa Justin kwamba inategemea na uhitaji wa timu kwa kocha huyo anayohitajika kwa wakati huo.
Ndio maana wenzetu wanapenda kumshirikisha kocha inapofanyika ule mwisho wa msimu, ripoti inaandikwa, kocha anapewa ile ripoti, kama ni kocha alitoka au yeye anaingia au alikuwepo msimu uliopita, anaangalia bwana mascout, nahitaji mchezaji anayefanania uchezaji wake na Chama kutokana na ripoti.
Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
Lakini sisi tunamfananisha Ahoua, mascout wa Simba waliambiwa wakamtafute Ahoua afananie na Chama.
Mm.
Ni kweli play style zao zinafanana, watu ni tofauti.
Hapana. Ndio.
Lakini sisi tumekalia kaziba pengo la Chama. Walikuambia wao wanataka kuleta kama Chama, wameweza scout kuleta mtu kama Chama?
Mm. Hapana, hapana. Eh.
Hata Yanga wenyewe hawajamtafuta mtu kama Faisal.
Ndio.
Yes, pengo limezibwa, yes, lakini sio kama la Faisal.
Mm. Ndio sahihi. Kwa uchezaji wa Yanga pamoja na Simba, unaweza ukaziona zinaweza zikafika fainali katika michuano ambayo wanashiriki hususan ya Afrika.
Ipi? Usimtie kwenye hiyo gari.
Mm.
Simba anajitafuta, Yanga yes atafika fika, akajitahidi nusu. Akifika fainali anaweza, lakini wenyewe washakwambia malengo yao robo.
Mm.
Sio wameongea rais wao.
Mm. Naam, kaongea.
Sasa mimi nani niwe muongo? Huyo sio rais wa Yanga tu, ni rais wa klabu zote Afrika.
Mm. Mm.
Babu,
Mm.
yani Yanga wana malengo makubwa kuliko Al Ahly. Nakuuliza wewe.
Ah, hapana.
Labda chambueni maana nyinyi ndio sio mkanitukana mashabiki wa Yanga. Nakuuliza tu wewe mshabiki wa Yanga.
Eh.
Na kweli wewe ni mdau wa soka. Yanga ana malengo makubwa kuliko Al Ahly. Yanga ana malengo makubwa kuliko Mamelodi Sundowns aliyepeleka mpaka mmiliki wake kwenda kuwa rais wa CAF. Wewe unahisi malengo yao ni yapi? Kwa nadhani kuna vitu, kuna changamoto kama hizo. Wydad Casablanca, timu ambazo zilianza kuwekeza kwenye mpira muda mrefu.
Mm. Mm.
Yes, kuna muda zina drop. Tumeona hata Wydad mwaka jana alikuwa flop, lakini mwaka huu anaweza ka step up kwa sababu kuna class. Unajua kuna form na class. Yanga kwanza waitafute class. Ukishakuwa na class, maana yake una muendelezo wa kufanya vizuri, kusajili vizuri, kubakisha nyota wako kama walivyofanya mwaka jana, kubakisha kina Aziz Ki, kina Diarra, si ndivyo?
Mm. Mm. Mm.
Alafu baada ya hapo sasa una set sasa form kutokana na class ulionayo, kutokana na mpinzani unayekutana naye.
Mm.
Unaenda una flow, unatoka robo unaenda nusu, unaingia mara kwa mara nusu, kwa kwa kwa, kutoka nusu finali, finali unachukua ubingwa.
Mm. Mm. Kwa hiyo kwa uchezaji wa Yanga, kwa sababu tunaona Yanga uchezaji wao ulivutiwa sana, tuliona hata comment ya
Kwani Yanga wachezaji mwaka jana na mwaka huu, Yanga mwaka jana si ndio ilionekana bora sana?
walionekana bora zaidi, lakini
Ngoja basi, dhidi ya Mamelodi walikuwa nyuma ya mpira, mbele ya mpira?
walikuwa nyuma ya mpira sana sana.
Oh, tayari bora bado.
Nisikilize Justin kwanza.
Dakika 180 home and away, Yanga walikuwa mbele ya mpira, nyuma ya mpira dhidi ya Mamelodi.
Eh, walikuwa wanajilinda zaidi.
Bado wafike siku waseme twende tupishane,
Eh. Mm.
na wanaweza wanapoelekea. Yes, wanaelekea huko na iona hiyo nafasi, lakini bado kwa sasa.
Mm. Mm.
Kwa bado kwa sasa unafikiri wafanye vitu gani ili kuboresha ule ubora wao?
Ni kuendelea kubakisha nyota wao, timu iendelee kujiongezea thamani.
Eh.
Unajua ukiwa na thamani, wawekezaji wanazidi kuongeza thamani ya klabu yako.
Mm. Mm.
Ukiwa na wawekezaji wengi, maanake timu inakuwa na pesa.
Mm.
Wanachama wakishiriki kwenye timu yao moja kwa moja, wakilipia wanachama, wakinunua vifaa vya timu, wakienda uwanjani wakilipia, timu inapanda nini?
Mm. Mm. Mm.
Thamani. Ikipanda thamani, unabakisha nyota ulionao na unaweza kuleta nyota wengine wakubwa kutoka kila kona ya nchi hii, amini ya bara hili au nje ya mipaka ya bara la Afrika.
Naam, tumalize na hili Justin.
Hapo tumeelewana eh?
Naam, tumeelewana.
Kwa ndio klasi inavyotengenezwa.
Naam, nimekuelewa na watazamaji wamekuelewa.
Kuna fomu ya uwanjani iwe na mwendelezo, kubakia kwenye hizi robo finali, nusu finali kwa mara kwa mara, uweze kuongeza thamani ya klabu yako, manake fedha, wanachama na mashabiki washiriki moja kwa moja kuchangia kwenye klabu yao.
Naam. Ndio. Eh. Mm. Mm.
Alafu ukitoka hapo sasa unaenda unabakisha wale nyota na makocha bora unakuwa nao, alafu unaenda kunyofoa mastaa wenzio.
Mm. Mm. Naam. Naam, hapo nimekuelewa. Naomba tuligusie hii kwa sababu katika vilabu vyetu vya Tanzania vinavyokuwa tunajua ni viwili, lakini hauwezi kuisahau Azam. Azam wamekuwa wanasajili wachezaji wazuri sana kwa macho, lakini uwanjani wanashindwa kuwapa kile kitu ambacho Watanzania wanahitaji na wanamichezo wa Tanzania sana sana. Wanafikiri Azam wanafeli wapi sana sana kupandisha kikosi chao na kukipa thamani ya kikosi?